Mmoja, nilikuwa natamani uone mtazamo, nilikuwa natamani ufahamu mtazamo wa mtu wa karibu ni nani. Mtu wa karibu ana uwezo wa kuwa mtu ambaye umemfahamu, na mara nyingi sana kinachosababisha huo ukaribu ni nyakati mbalimbali za matatizo magumu. So nikasema mtu wa karibu pia pamoja na ukaribu wake na usahihi wake, watu huwa wanabadilika. Kwa nini ni muhimu ujifunze kumpa Mungu nafasi ya kwanza? Ni kwa sababu Mungu ndiye anayechunguza mioyo. Watu huwa wanabadilika. Watu huwa wanabadilika. Watu huwa wanageuka katikati ya safari. Wengine wanabadilika kwa sababu ya matamanio ya mioyo, wengine wanabadilika kwa sababu wewe ndio unaona wamebadilika, ila walikuwa hivyo tangu mwanzo, walikuwa wanasubiri muda wao. Ni kama Yuda, ulikuwa unasubiriwa tu muda wa Yuda kufanya kazi yake. Yesu alikuwa anajua muda wake tu hujafika, ila wamepanga. Sio kila wadui ni wa wakati wote. Wadui mwingine it's for a season. Kuna muda wanao strike, kuna muda wanauandama. Sasa kwenye neno la Mungu naonyesha Daudi anatuonyesha nyakati mbili. Kuna muda anaandamwa na watu ambao wanamzunguka, wamepata nafasi kwenye maisha yake, ama yeye mwenyewe amewapa nafasi, kwa sababu ni mfalme, amewapa positions, amewapa nafasi, lakini pamoja na kwamba wanafaidi kutoka kwenye meza yake kwa maana ya kimamlaka, wanageuka kinyume chake. Hiyo tulikwisha kuona kuna watu ambao wana access ya kutumika na wewe, kufanya kazi na wewe, na kuna mahali wanaweza wakawa kikwazo cha kuendelea kwako. Hapa natamani uone upande wa pili ambao Daudi anazungumzia, moyo wake unadhoofika kutokea kwa marafiki, mtu wa karibu. Tena anasema mtu wa sirini, mtu wa sirini. Kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 55 mstari wa kwanza anasema, Ee Mungu, isikie sala yangu, sikilize sala yangu, wala usijifiche nikuombapo rehema. Unisikilize na kunijibu, nimetangatanga nikalalama na kuugua kwa sababu ya sauti ya adui, kwa sababu ya dhuluma yake yule mwovu, kwa maana wananitupia uovu na kwa ghadhabu wananiudhi. Moyo wangu unaumia ndani yangu na hofu za mauti zimeniangukia. Mstari wa 11, tamaa mbaya zimo ndani yake, dhuluma na hila haziondoki mtaani mwake. Kwa maana aliyenitukana si adui, kama ndivyo ningevumilia. Aliyejitukuza juu yangu siye anichukiaye, kama ndivyo ningejificha nisimione. Bali ni wewe, mtu mwenzangu, rafiki yangu niliyejuana nawe. Tulipeana shauri tamu na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano. Uadui ambao Daudi anauzungumza, uadui ambao Daudi anauzungumza, upande wa pili anauzungumza uadui wa mtu wa karibu sana, mtu ambaye alishiriki habari na mashauri pamoja naye, mashauri ya sirini, mambo ya sirini alikuwa akiyanena kwake, alikuwa akiyajadili, walikuwa akiyaweka mezani kabla hajaenda kufanya maamuzi, kumtengua, kama mfalme, kumwangua mtu fulani, kumtenda, kumuinua mtu mwingine, alikuwa anakaa naye, wanazungumza. Inawezekana wakati mwingine Daudi alikuwa hayasemi kwa baadhi ya watu, ila alikuwa anachagua kuongea kwa huyo rafiki yake. Ila baada ya muda anagundua, anasema, soma vizuri Biblia utagundua, anasema kwa hili natamani hata mabawa nipate mbawa niruke niende mbali, kwa sababu uadui unaoendelea na unaomchosha moyo ni wa rafiki wa karibu. Nipo hapa kukwambia watu unaowaamini, watu unaowatazamia, watu uliowapa asilimia sio mia, 200, kuna muda wanaweza kuwa kinyume chako. Kuna muda mwingine anaweza asiwe kinyume chako kabisa, akawa mtumishi mwaminifu, kwa sababu waliomsaliti Yesu sio wanafunzi wote 12, ni mmoja tu. Inawezekana wasikusaliti, inawezekana wasikukane, inawezekana akawepo mtu wa kuambatana, ila natamani ufahamu, so long as ni binadamu, ana sehemu ya udhaifu wa kuonyesha, ana mahali anaweza kukosea, ana mahali anaweza kuudhoofisha moyo wako.
Na jambo gumu zaidi ambalo naweza nikakwambia ni kwamba kwa sababu ya kina cha mahusiano ulichonacho pamoja na yeye, ana uwezo wa kukuumiza sawasawa na kina hicho ulichomwamini. Ipo hivyo. Kadiri unavyomwamini mtu, kadiri unavyompenda mtu, kadiri unavyompa mtu nafasi, anakuumiza kwa kipimo kile kile cha nafasi uliyompa. Maamuzi yake yanakuwa na dhoruba kali kwa kipimo cha nafasi uliyompa. Nilikwambia yeyote anayeumiza moyo wako, yeyote anayeuchosha moyo wako, yeyote ambaye ana nafasi ya kuuletea moyo wako hali ya kudhoofika na kuchoka, ni yule uliyempa nafasi ndani ya moyo wako. Utagundua ukisikia uadui umetokea mahali fulani, sijui fulani amefanya kitu fulani, kinaweza kisikuumize. Ila ukigundua ni mtu wa karibu amefanyiwa ama ametenda, linakusumbua, linakuendesha. Kwa sababu gani? Amekaa moyoni, umempa nafasi. Na kusema moyoni, sisemei moyo unaodunda, nasema umempa nafasi kwenye maisha yako, attention kwenye maisha yako. Kuna mahali umemtazamia, kuna mahali umemweka, kuna kiti umemweka, kuna hatua unajua ni yeye ndiye anayezijua, kuna mambo anayoyafahamu. Sasa sisemi hivyo ili kufanya usiamini katika watu, ila nasema hivyo ili kukuweka makini. Yamkini unachokutana nacho ni kwa sababu yeye aliye karibu alifanya, na yamkini hujakutana nacho ila utakutana nacho. Nipo hapa kukwambia ni mwanadamu anayefanya haya. Kuna mahali yanachosha, yanakufanya utamani kuacha kazi, uache ndoa, uache biashara, uache mambo ya huduma, uache kila kitu, kwa sababu aliyetenda ni kama ameondoka na vitu vyote, ni kama ameondoka na nguvu. Na tena kuna wengine akifanyiwa kitu cha namna hiyo, hasikii tena nguvu ya kutumika, hasikii tena nguvu ya kufanya kazi, hasikii tena nguvu, kwa sababu nguvu yake ya kufanyia kazi alikuwa anapata kwake, nguvu yake ya kufanya biashara alikuwa anapata kwa huyo, nguvu yake ya kuenenda na ndoa alikuwa anaipata kwa huyo, nguvu yake ya kukimbia na biashara alikuwa anapata kwa huyo, uwezo wa kutanua biashara yake alikuwa ni mpaka akae na huyo. Alikuwa anaweza asiombe tena. Unajua mahali pengine pagumu zaidi ni kwamba mahali pa maombi hatuombi, tunaenda kuongea na watu. Yaani kitu cha kwenda kukiombea na kukaa na kufunga, badala yake unaenda kwake unamwambia unaonaje kuhusu hili jambo? Unamwambia hichi mimi naona kabisa kinawezekana. Okay sawa. Kama kinawezekana twende. Mungu amesemaje? Ramani ya moyo inasemaje? Unasikiaje ndani ya moyo wako? Roho Mtakatifu anakuongoza vipi kuhusiana na watu utakaoenda? Ni mpaka rafiki yako ampitishe. Rafiki akimpitisha, well, mnaweza mkaenda. Rafiki asipompitisha hamwezi kwenda. Rafiki akikataa, well, unaweza. Na mwingine maisha yake yamekwama kwa sababu rafiki kipimo, naomba niseme hichi kitu. Kulingana na kipimo unachomwamini na kulingana na kipimo unachomtazamia, maisha yako yanaishia hapo hapo. Kwa sababu hutaenda zaidi ya kiwango cha uwezo wa kufikiri kwa huyo mtu. Ni samehe sana kwa kusema hilo kwamba kipimo cha umbali utakachoenda, umbali wa maisha, umbali wa kazi, umbali wa mahusiano, umbali wa ndoa, utaenda sawasawa na akili yake. Achana na upande wa kukuumiza, inawezekana asikuumize, ila kuna mahali unaweza ukachoka kwa sababu ukilipeleka wewe umekutana na mafundisho, umekutana na mawazo mazuri, Mungu amesema na wewe. Sasa ngoja kwanza nikaongee na rafiki yangu. Umeenda kuongea na rafiki yako, rafiki yako haamini kabisa katika kumiliki gari, haamini kabisa katika kumiliki biashara, haamini kabisa katika ndoa, haamini kabisa katika usafi wa ndoa. Unaenda unamwambia vitu vya namna hiyo, maisha yako yanashuka. Kuna tabia huwezi kuzizalisha kwa sababu Biblia inasemaje? Enenda pamoja na wenye hekima na utakuwa nani? Mwenye hekima. Vivyo hivyo ukienenda na wapumbavu utakuwa mpumbavu. Mtu mmoja akasema, ukijikuta umekaa katikati ya kusanyiko la watu watano wapumbavu, umehesabu vibaya. Wako sita, wa sita ni wewe. Kwa nini? Ni kwa sababu kipimo chako cha maamuzi kitakuwa ni kipimo cha yule aliye karibu na wewe. Nikisema hivyo namaanisha, moja, Mungu bado anabaki kuwa bora kwenye nafasi ya kwanza. Baba Pastor James Kaleko aliwahi kusema, kumbuka sana nilikuwa kwenye ibada. Bwana anasema Mungu wewe sio namba moja. Mungu kwa sababu hakuna namba mbili, kwa sababu hakuna namba mbili inabaki kwamba wewe you are the top. Hata namba moja tukikuweka ni kama tumekurank. Mungu hakai kwenye rank zetu, hakai kwenye nafasi zetu. Kuna mahali Mungu anaweza akakusemesha kwenye maisha yako, ukakaa na ukachelewa kwenye maeneo fulani ya maisha, sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya mtu wa karibu. Mtu wa karibu anaweza akawa sababu ya kuchoka kwa moyo wako. Mtu wa karibu, kuna mahali Mungu anakusemesha. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya 55, anasema maana njia zangu zipo juu sana kuliko njia zenu, mawazo yangu yapo juu sana kuliko mawazo yenu. Kuna mahali Mungu anaweza kuzungumza na wewe akakwambia mambo ya juu sana, ila unayeambatana naye, kwa sababu hana hata chumba cha maombi, hana hata chumba cha kutafakari kuhusu Mungu, akakwambia hicho kitu ni uongo, hakiwezekani. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaona ni kitu kigumu, kitu kisichowezekana. Mtu wa Bwana Yesu, nafasi ya moyo wako, nafasi ya moyo wako itunzwe na Kristo. Itunzwe na Kristo. Daudi anasema najisikia kutangatanga, najisikia kukimbia, naomba hata Mungu nipe mbawa. Anasema ningeivumilia kama haya mambo yangekuwa yanatoka kwa adui yangu, ila anasema ni rafiki, nifiche wapi uso wangu? Anajua hadi siri zangu, anajua mambo yangu. Mtu wa Bwana Yesu, tunza taarifa zako, tunza taarifa zako, except huyo mtu ametoka kwa Bwana, except huyo mtu Mungu mwenyewe amekuthibitisha. Na hata akitoka kwa Bwana, huyo mtu asiwe Mungu wako, asiwe deputy Jesus, Yesu msaidizi, asiwe Yesu msaidizi. Yesu abaki kuwa Yesu kwenye maisha yako. Yesu abaki kuwa Yesu kwenye maamuzi yako. Uelekeo na msimamo wa njia zako usiwe kwa sababu watu wamesema, rafiki amechukia. Of course kama rafiki kuna mahali atakuonya, atakuweka mipaka, kwambia hapana, unakosea. Akiwa wa namna hiyo ni sawa. Lakini namaanisha kwenye eneo la maisha yako usimpe mtu nafasi zaidi ya inavyopasa. Chumba chako cha maombi kisipunguzwe na mazungumzo yako na yeye. Usiairishe maombi ya kufunga kwa sababu umeongea naye. Usiairishe. Mungu abaki kuwa Mungu. Mungu anaweza akakupatia, na naomba niseme hivyo, mtu wa karibu anaweza asiwe mtu wa kudumu. Wa kudumu ni Yesu peke yake. Mtu wa karibu, nimeshuhudia hilo kwenye nyakati mbalimbali za maisha. Unaweza ukashangaa ukiwa shule ya msingi ulikuwa na mtu wa karibu sana, ulipofika sekondari ukawa tena na mtu ulipoingia kazini ukawa tena na mtu wa karibu tofauti. Ulipohama ofisi ukawa tena na rafiki best, ukasema mabesti wengine sio mabesti, huyu ndo mwenyewe jamani, huyu ndiye. Mtu wa Bwana Yesu, watu wanabadilika. Nyakati zinaweza zikawafanya wengine wakaondoka, na isikushangaze wengine hawaondoki kwa sababu ya ubaya, ni muda wao umeisha. Ni muda. Of course kuna wengine wataondoka kwa sababu the more you upgrade yourself, unapoendelea kujiboresha katika Bwana, anapwaya, unaendelea kusoma vitabu, unaomba, unatafakari. Mkikutana muongee lugha moja. Kwa kunaanza kutokea tofauti, tofauti sio za kugombana, ila tofauti za lugha, usemi, hamwezi kuongea lugha moja. Isikushangaze. Na wengine wanajitahidi kutunza urafiki kwa kurudi kuongea chini. Haiko hivyo. Kama umepanda juu, acha akufuate juu. Acha akufuate juu, msaidie aje akufuate. Ila usishushe standard ambazo Mungu amekufundisha. Mwingine Mungu amezungumza na wewe, amekuambia kuhusu kufunga na kuomba, amekuambia kuhusu kusoma vitabu, amekuambia kuhusu kuongeza elimu. Ongeza. Rafiki haendani na hiyo. Sawa, muda utaeleza, ataanza kuacha, ataanza kukaa mbali. Na isikushangaze kwa nini wanakaa mbali. Wanakaa mbali wengine sio kwa sababu ya ubaya. Mwingine anaweza kaanza kukulaumu. Anaanza kujiinua sana. Kumbe sio unajiinua, ni kwamba Mungu amesema na wewe omba kila siku. Anajifanya wa rohoni sana.
Unaamka usiku unaomba masaa mawili, unaamka usiku unaomba masaa, unaomba, unasoma neno kila siku. Hapana, wewe sio mtu. Wanaweza wakasema maneno namna hiyo ukajikuta unajishusha. Mtu wa Bwana Yesu, kwa ajili ya usalama wa safari yako ulionayo, jifunze pia namna ya kuenenda pamoja na watu ambao Mungu anakupatia. Mungu hajakupa watu kwa niaba yake, watu wa kusimama kwa niaba yake. Mungu amekupa watu wa kusimama na wewe ili mfike mnapotakiwa kufika, ili msaidiane kujenga mahali ambapo Mungu amekuita kujenga. Mungu amekuita ili mshirikiane, ili muwe msaada katikati ya safari mlizonazo, ili muinuane. Mungu hajakuletea watu ambao, hajakuinulia mtu ambaye hata kama ni mpenzi, Mungu hajakuinulia mtu ambaye atasimama kwa niaba yake. Yaani kwamba inabidi badala ya kuomba uongee na yeye, badala ya kusoma neno umsikilize yeye, badala ya kutafakari. Wengine wakishapokea baadhi ya watu ambao walikuwa wanatamani sana kuwa karibu nao, hawaombi tena, hawatafakari tena, hawashuhudii tena, hawana bidii tena kwenye kazi. Kwa sababu gani? Wameelekeza nguvu kwa mtu. Mungu ndo awe chanzo cha na muhimili wa kuinuka kwako, kuendelea kwako. Uelekeo wa maisha yako usitokee kwenye kile ambacho ulimwengu unakitaka. Uelekeo wa maisha yako utokee kwenye kile Mungu anakitaka kwa ajili yako. Mungu anasema nini? Mungu anataka nini? Wape watu mipaka yao. And of course, pamoja na kwamba ni watumishi wa Mungu, pamoja na kwamba mwingine ni mtumishi wa Mungu, mwache, anaweza akakosea. Na naomba niseme hili neno kwenye eneo la udhaifu. Kuna mahali pengine kuchoka kwako ni kwa sababu hukuwahi kutarajia kama anaweza akafanya hivyo. Hukuwahi kutarajia kama wanaweza wakafanya hivyo. Hukuwahi kutarajia kama wanaweza wakazungumza wanachokizungumza. Isikushtue, mtu wa Bwana Yesu, isikushtue, isikushangaze, kwa sababu ni mwanadamu. Kuna vitu kama ambavyo wewe hujajifunza, kuna vitu naye pia hajajifunza. Kwa hiyo inawezekana amefika mahali anaonyesha ambacho hajajifunza, anakosea. Kuna mahali pengine sio enmity, yaani kwamba ni wadui amekusudia kwenda kinyume chako. Kuna mahali pengine ni kwamba yeye hakufundishwa afanye nini akikutana na mazingira haya. Sio kila mtu anayeonyesha mapungufu ni wa kumkimbia. Kila anayeonyesha makosa ni wa kumkimbia. Utapata malaika wa kuambatana nao. Mungu hatakuletea malaika. Mungu atakuinulia kina Musa ambao walimgomea Mungu kumtumikia. Kina Musa ambao ni wauaji. Ila Mungu amewabadilisha. Mungu atakuinulia kina Sauli. Kwenye hiyo safari ulionayo, Mungu atakuinulia watu ambao ni wagumu. Usishangae Mungu akikuletea watu wa namna hiyo. Wapokee. Wapokee kwa sababu wameanza kujijenga. Wameanza kujiboresha kwenye maeneo ya maisha yao. Wapokee, wamshukuru Mungu kwa ajili yao, ambatana na wao, lakini umpe Yesu nafasi ya moyo wako. Yesu ndo anayeweza kukupatia nguvu. Nguvu yako, kuchoka kwako wakati mwingine ni kwa sababu unatazamia nguvu kutoka kwa watu. Usisubirie nguvu kutoka kwa watu, zitarajie kutoka kwa Bwana. Zisubirie kutoka kwa Bwana. Mwamini Bwana kwa ajili ya kuinuka kwako. Mwamini Bwana kwa ajili ya kuendelea kwako. Kufanya kwako biashara hiyo ni kwa sababu Mungu ndiye mpaji. Mungu ndiye mpaji. Kuendelea kwako kwenye kazi iwe ni kwa sababu Mungu ndiye aniwezeshaye. Kuendelea kwako na kustawi kwenye kanisa, kwenye huduma, kwenye utumishi, ofisini, maeneo yote ya maisha, iwe kwa sababu Bwana ni Ebeneza. Mungu ndiye kimbilio langu. Mungu ndiye Jehova. Jehova aniwezeshaye, aniteteaye, amani yangu iwe kwa sababu hiyo. Na Bwana atakusaidia. Mungu atakuwezesha kwenye eneo la safari ulionayo kufika na kumaliza mwendo salama katika jina la Yesu.